Fitness.
How was the fight?
So the fight was really awesome. I felt very proud and I never thought he is very, very, very strong. He's a very strong person. As even I'm going with my maximum power and he's not even reacting for my power. That's lastly, that's like magic. It happened like magic. Yeah. He's a super strong. I am really proud to fight with him. Yeah. Yeah.
What were the weakness of your opponent that have?
His weakness of my opponent is his reaction speed is slow. So when I'm reacting, he's slowly reacting. That's why he's getting my punches. That's it. The mistake is really his mistake is reaction speed. You have to develop the reaction speed. So when I'm reacting, I have to react it opposite. That's it. That's the only weakness I have judged. Yeah.
Anything to Tanzania fans of Global?
Tanzania, I felt like I'm fighting in my hometown. Yeah, people are crazy. They are supporting very well. Thank you so much, Tanzania. I love you. I'll be back here again with your all support and love. Yeah.
All the best.
Thank you. Thank you so much, guys. Thank you so much. Yeah.
Life Fitness.
Mambo imekuwaje?
Salama kabisa bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi mechi hii imekuwaje? Imekuwaje? Mbona imekushinda namna hii? Anguka chini, nini tatizo yani?
Okay. Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi yake na afya yake njema ya kunifikisha mpaka siku ya leo, siku ya mpambano. Mimi kama Mwinyi Mzengela nilijiandaa kupitia fight ya Samir J. Samir J naye alijiandaa kupitia fight ya Mwinyi Mzengela. Mwinyi Mzengela kama Mwinyi Mzengela ni muda mrefu sijapigana, muda mrefu sijaonekana katika ringi, na wanasema hata baiskeli ukiwa unaendesha kila siku unazidi kuwa mjuzi, lakini ukiendelesha leo kesho endeshe, hapana, utakuwa mwendeshaji lakini utakuwa mjuzi. Mimi nahisi kikubwa sana kutokupata fight imeniasili. Alafu leo nimekuja kupata fight title international raundi 10 kucheza. Nimeshindwa kuikataa kwa sababu ndio ilivyopangwa, na mimi mwenyewe kwa sababu sijacheza muda mwingi, mapromota ameniacha kama sio mchezaji, kila nikiomba mechi sipewi, basi ikabidi nikubali fight na kupigana. Ndio yalotokea hayo, kwamba mpinzani amejipanga zaidi yangu mimi, ameweza kunipiga KO round ya 6 na mimi nilijipanga ili niweze kumpiga.
Nzuri sana. Vipi hii mechi umepoteza? Baada ya hii mechi kupoteza, kuna mechi yako nyingine ambayo unatakiwa ucheze pale Kines na Ramadhani Shauri tarehe 22 mwezi wa 10. Sasa kuendana na jinsi ulivyoipoteza hii mechi, je, hiyo mechi na Ramadhani Shauri vipi, itakuwaje? Unacheza au?
Mechi na Ramadhani Shauri nitacheza tena, nitacheza, nitakuwa na hasira mbaya, hasira zaidi, kwa sababu hii kwangu ni kama sparring. Hii ni sparring ya mwisho kupitia Ramadhani Shauri. Nitacheza mechi ya Ramadhani Shauri tarehe 22 mwezi wa 10 mjini Kines. Naomba washabiki, wapenzi wasinichoke wala wasichoke, kwa sababu ni mwanzo, sijui tuseme ni mwisho. Umeona bwana, kwa sababu sisi hatujaonekana siku nyingi na wala mapromota hatuoni, ndio wametuona hapa. Tunamshukuru Mungu aje watuone na wao. Vinginevyo tena namshukuru kama mwandamizi wangu, au unaweza nikasema nikamzungumzia mzazi wangu au meneja wangu Abbas Kingazi. Naweza nikamshukuru kocha wangu, naweza nikashukuru Combat Gym, wakina Rashidi na Solo Rashidi, wakina Tibwa, wakina Hamisi. Wote nawashukuru kwa sparring zao, wote nawashukuru kwa company yao, wakina Nelson, wakina Sudi Saidi Keshmane na ndugu zangu waliokuwa hapo mjini Bai Dodoma, walikuwa wanashuhudia, wakina CPL Peba. Wote nawashukuru sana.
Pole sana.
Haina shaka, alhamdulillah tutajipanga tena vinginevyo zaidi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.